Hi, shalom. Karibuni tena kwenye J&R Chats. Tumekuja leo tena, tunataka tuongee kidogo. Itakuwa more of a chat, lakini itakuwa ni kuongelea zaidi mambo ambayo tunayaona sasa hivi tukilinganisha na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ninajua ni muda mrefu sana Rebeka, tangu tuanze kusikia Yesu anarudi, Yesu anarudi. Nafikiri tulikuwa watoto kabisa, si ndio?
Mm. Mhm.
Lakini kwa sasa hivi mambo ambayo tunayaona yanayotokea, japokuwa watu wengine wengi wanakuwa wakifikiria kwamba bado labda ni story, inatisha kujua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya ajabu vinasikika ulimwenguni, vinatokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi mimi na wewe tuwe tayari na tuwe tayari muda wote, na tuendelee kuwa makini kuangalia kwamba Yesu anarudi.
Mm. Amen.
Unajua Rebeka, mara nyingine watu hawapendi kusikia mtu akiongelea kuhusu Yesu kurudi, sijui kwa sababu gani.
Mm. Mhm. Kama yani hiyo inanikumbushaga mtoto wangu mtoto wangu wa mwisho when she was like five, eh?
Mm.
Alikuwa anacheza hapo nje, ilikuwa wakati wa summer actually, alivyokuwa mdogo summer anacheza nje na vitoto vya mtaani na nini na nini. Sasa nakumbuka mwaka 2009 kuingia 2010 ilikuwa kuna yule jamaa alitoka huko Marekani akawa anasema Yesu anarudi mwaka huu. Acha ile ya mwaka 2000 kaya alikuwa hajazaliwa, ni 2010.
Mm.
Kwa hiyo pakawa na big nani, yani kwenye news kila mahali wanatangaza kwamba oh, Yesu anarudi, Yesu anarudi.
Mm-hmm.
Unajua alisema nini? Ilikuwa winter, wakati wa Disemba, akasema hivi analia. Namwambia unalia nini? Anasema sitaki Yesu arudi. Nikamwambia kwa nini utake arudi? Anasema kwa sababu sijawa mkubwa, sijafanya mambo mengi, I've not played outside for a long time since summer. Basi kwa hiyo naangaliaga mwanzoni nilikuwa nafikiria ni mtoto, lakini baadaye nagundua kumbe hata watu wazima unamkuta mtu hataki kusikia hiyo habari kwa sababu anasema labda sijaolewa, sijajenga nyumba, sijazaa,
Na mm. Yeah. Hawa wanaona bado sijaenjoy, wenyewe wanasema sijaenjoy maisha, labda mtu anaona ehe, sijapata mtoto, sijapata kazi ya maana, sijafanya.
sijaenjoy maisha. Ehe. Mm,
Lakini kwa kusema kweli, yani Kai angekuwa anajua hata asingelilia kusema nini, kwa sababu yeah, kwa sababu unapokuwa ndio mitihani inapoanzia hapo.
mm. Asingelia maka alikuwa na five. Mm,
Okay, lakini Rebeka, kitu cha ajabu, unajua nakumbuka kipindi kile tumejifunza kitabu cha Ufunuo, kuna vitu sana, dalili nyingi sana ambazo tumeambiwa na ambacho nimegundua watu wengi, hata watu wengi ambao nasema labda tuliokuwa tumeokoka zamani, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimejifunza, yani tuseme nimegundua kipindi hiki.
exactly. Mm. Yes. Mm,
Unajua watu wengi huwa wakisoma ile sehemu inayosema patakuwa na tetesi za vita na hivi na hivi, lazima injili ihubiriwe na kwa kila kiumbe nini nini nini.
mm,
Wengi bado huwa wanafikiri kwamba bado sana, umeona?
mm. Yes. Kumbe hawajui ile itatokea baada ya kanisa kuondoka.
Lakini exactly ambako malaika ambako malaika wenyewe watapita kufanya nini?
Yaani baada ya kanisa mm, mm, kuhubiri.
Kuhubiri Injili. Na wale ambao tunaamini ni mizeituni wawili ambao watu wajui ni kina nani though, ambao nao watakuja watahubiri, watapitia hiki na hiki mpaka wafe, kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa kwamba wenyewe walipalizwa hawakufa.
Mm, yeah, mm, mm,
Okay, kwa hiyo na kuingia mbinguni au kuishi mbinguni lazima ufanye nini?
mm, mm.
Ufe.
Lazima ufe. Mm, mm, mm,
Umeona eh? Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nasema ni kwamba tu watu hawaelewi, lakini mambo yameenda spidi sana. Unajua, juzi nimeshangaa kama ilikuwa ni last week, a week before or last week, nilitoka toka sio mbali na nyumbani, nikasema ah, ngoja niende nikafanye viji shopping kidogo.
mm, mm, mm. Shopping.
Sasa palikuwa na duka moja ambalo lilikuwa lina vitu vingine, likawa limenunuliwa na hawa Aldi.
Mm, mm,
Si unajua Aldi ni maduka ambayo yako everywhere.
mm.
Kwa hiyo nilivyoona kuna Aldi pale nikasema yeah, nikasema ngoja niingie nikanunue vitu viwili vitatu, kwa sababu linauza sana vitu yani vyakula mo.
Yeah, ni small supermarket. Yeah. Mm, mm,
Nafika namkuta security mlangoni, ananiambia huwezi kuingia mpaka uregister.
mm, mm, mhm,
Nikamuuliza, what do you mean?
mm,
Akaniambia, I mean you have to register, put all your details, weka details zako zote kwenye nani, kwenye hiyo online, kwenye hiyo app, ehe, kwenye hiyo app, alafu ndio itakufahamu then utaingia.
mm. Online app. Mm, mm, mm,
Nikasema sasa nikiingia hakuna keshia, nikikwambia hamna sehemu yoyote ya mashine pa kulipia wala hamna mtu wa kukusaidia.
mm, mm,
Anakwambia ukishaingia unaingia unachukua unachochukua unaondoka.
mm,
Ukifika kwenye geti tena, geti la pili sasa linafunguka tena, kwa hiyo unatoka zako.
mm, mm, Mm.
Pesa wanachukua juu kwa juu.
Mm.
Nikamuuliza, okay, vipi kama kuna mistake? Je, nikivinyanyua vitu viwili kwa wakati mmoja? Akanambia you can lift 10, kitajua, watajua.
They will know. Nani ananiangalia?
Unajua, nilishangaa mno, yaani nilishangaa sana, ikiwa na maana ukiweka, of course unaweka details zako za benki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata ukiwa wapi wenyewe wanakukata tu kwa hela, alafu wanakutumia email tu kwenye nani, receipt kwenye email.
Mm. Mm.
Nikasema mbona mambo yameenda spidi?
Mm.
Sasa nikiwa bado nashangaa, nakuja tena kusikia kumbe na Amazon nao.
Sana. Mm. Amazon, mi nimeshanga. Unajua hata ulivyonihadithia wakati ule nikawa nasema au Joyce hajaelewa vizuri.
Mm.
Sasa jana ndo kile kidude cha Amazon tena kimepita, nikasema ha, Amazon nao na Amazon tunajua wenyewe ndio wame take over the world, yeah, especially huku Ulaya.
Mm. Exactly.
Hamna mtu ambaye kwa siku huna kitu kinatoka Amazon, umenielewa? Yani karibu au kwa wiki tuseme, at least kwa wiki kuna kitu umeagiza Amazon.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wameamua eti wanaweka store sasa, badala ya kuwa ni online store wanakuwa physical store, wanakuwa na physical store ambazo kwa vile nina app yao naingia hivyo hivyo kama Joy anavyosema, unaingia dukani unachukua kila kitu, wanakukata huko juu kwa juu. Kwa hiyo wanachokifanya pale, wanatumia artificial intelligence kukuangalia toka umeingia, unaangaliwa na mikamera na minini na minini, yaani uongei na mtu, hamna mtu unayeongea naye, unabeba mavitu vyako unaondoka. Sasa ndio hii inanikumbusha jua yule mstari wa Danieli 12 mstari wa 4. Neno la Mungu linamwambia Danieli, kwa sababu Danieli ndo alikuwaga na anaonyeshwa vitu vingi sana vya mambo yajayo.
Mm. Mm.
Akaambiwa kwamba lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Jamani, sio utani.
Yeah.
Sisi tuko katika hiki kizazi ambacho maarifa yameongezeka sana, unajua ni kupita kiasi. Mimi sasa hivi nikiwaambia watoto wangu eti zamani tulikuwaga hatuna simu, na ni juzi tu, eh?
Sana. Wala
Mimi na babao tumekutana 93, eh? 93 tulikuwa tunakutana, yaani akiniambia yenyewe basi uje kwangu saa fulani nani siku fulani, naenda pale. Saa nyingine yeye ndio yuko huko kazini, unakaa unamsubiri we, hujui atakuja, hujui arudi.
mm.
Basi kiwahadithia watoto wangu wanacheka, wanasema mama, mlikuwa mnaishi vipi? Sasa hebu angalia sasa hivi.
Hata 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 mimi Elisa aliniuliza, so you didn't have phone?
Mm,
Akaniuliza ulikuwa unacheza na nini?
mm.
Yaani kwa hiyo ulikuwa hujui ulikuwa
Ulikuwa unacheza nani?
ulikuwa unacheza na nini?
Unaona?
Yaani hanielewi, hajaribu akaniuliza na TV, nikamwambia hata wakati tunakuwa hatukuwa na TV pia.
Eh, exactly.
Akasema oh my God, akaniambia ah, kwa hiyo yani akapata very different nini impression kwamba kwa hiyo tulikuwa na matatizo, tulikuwa na shida. Nikamwambia hapana.
Tulikuwa very bored.
Eh, akasema kwa hiyo mama mlikuwa very, yeah, aliniambia mlikuwa very bored, you don't have anything to play with. Nikamwambia tulikuwa tuna play na watu. Sisi tulikuwa ukitoka nje kuna majirani, mnacheza, tulikuwa tunacheza football, tunacheza hivi.
Eh, eh,
Wala haelewi.
eh.
Akasema oh, that is not really funny. It's very very bad you people. So that's why they say Africa is poor. Nikamwambia ah ah, sio.
It's not Africa, hata huko walikuwa mwanzoni walikuwa hawana.
Hmm. Nikamwambia hata huku, yeah.
Mm.
Lakini haya maarifa ambayo yanaongezeka yanaonekana kwamba ni maarifa kuongezeka, yameongeza kila kitu,
Yani ngoja mimi nachokisema ni hivi, huwa kuna kuwaga na nani na nini hizi zinaitwa chart eh? Chart saa nyingine inaweza ikaenda hivi, afu saa nyingine inaenda hivi, yani sasa hivi inaenda hivi, yani ina shoot, eh, yani between labda mwaka 80 na 90 maarifa yalikuwa yanaongezeka kwa hivi kidogo kidogo, yani unaona kinaenda kinaenda kinaenda, lakini kuanzia mwaka 2000 mi nasema hata mtu aliyekufa 2010 sasa hivi akifufuka atashangaa.
yani straight, yeah, imeshoot up,
Hii miaka 12, 13 lazima mtu ashangae aseme "Eh, hizi simu nazitumiaje?
yani atakimbia.
Simu tulizokuwa tunatumia 2010 sio hizi sasa hivi." Eh?
Ah, wewe unasemaje?
Pale,
Kuna hata wale ambao wapo walikuwa wamezaliwa wazee wale, hizi simu zingine zikija hawataki hata kuzigusa kwa sababu ni too complicated.
eh, wale wazee, eh.
Kila kitu kinaongezwa.
Actually mimi sasa hivi nafundisha digital, wanaita digital skills, na ukitaka kuangalia kweli huu ni mwisho, ni kwamba serikali imeweka nguvu nyingi sana kumfundisha kila mtu awe wanasema awe diligent, awe digitally intelligent.
IT.
Umeona, na kuna target ni mwaka gani watu wote wapo, yani imemwaga hela kila mtu.
Mm.
Maanake sasa mimi group za wanafunzi wangu nawafundisha wengi, kuna wazee wale wazee ambao waligomaga mwanzoni walikuwaga wataki hata kutumia credit card au debit card.
Mm.
Sasa hivi wanalazimishwa kutumia credit card, debit card. Okay, alafu kuna hawa wengine hawa Asians ambao nao kutokana na imani zao wote hao sasa hivi ndio wamejaa kwenye nani zetu, kwenye shule zetu, ili waweze kufundishwa wawe. Siku nilishangaa huyo manager akawa anasema yeah, inaitwa digital inclusive. Nikasema digital inclusive.
Mm.
Kwa hiyo wanataka kumfanya kila mtu by the end of the, katika miaka 3 4 ijayo, kila mtu awe digital intelligent, kwa sababu hakuna tena. Ndio kile Joy uliniambia, kuna mtu anasema sintamtuma ndugu yangu aninunulie, kwa sababu Biblia inatuambia kutakuwa kuuza na kununua.
Mm.
Lakini the way we are going ni kwamba everyone has to do their own thing. If you don't know how to do it, nobody is there to help you. Hebu fikiria sasa kama Amazon wanavyofungua vile, kama huna ile, nani atakaye kunani, atakaye kununulia hicho kitu?
Na mbali na hivyo Rebecca, unajua kuna document, sijui niseme ni documentary niita au ni kitu gani, niliona tena walikuwa wana advertise ile nikwambia.
Yeah.
Unajua wanasema nini? Wanasema hata huyo aliyeniuliza hivyo nikasema ningemjibu kwa sababu wanasema hata hao ambao watakuwa na hela zao watakuwa restricted kwamba hata kama ni chakula wataruhusiwa kununua just enough for them for a certain time, ambako ndio ujue bado tunarudi kule kule ambako Ufunuo imeandika vizuri kwamba nini, mkate mmoja utauzwa
Utanunua yes,
utauzwa very expensive, kwanza utauzwa juu.
very.
Kwa hiyo
Nakumbuka mtu ambaye alitranslate ile money ambayo iliandikwa kwenye kitabu cha Danieli, Danieli na Ufunuo walisema shekeli sijui ngapi, akasema ni equivalent kwa sasa hivi ni kama mkate uuzwe dola 60, ambayo kwa Tanzania ni kama uzwe ngapi? Tuseme 60 mara 2,000 kwa mfano, yani tutumie tu dola ni 2,000 na ni zaidi ya hapo. Hapo ni bei gani?
Kama laki na ishirini.
120,000 mkate. Kwa hiyo watu wangapi wataweza kununua huo mkate mmoja?
Alafu kingine kinachonisumbua zaidi na kinachonishangaza, labda hata kwa ndugu zetu ambao watakuwa Afrika wanaweza wakasikia hii wakakumbuka kwamba wale ambao hawana account is better kufungua account sasa hivi. Lakini kilichonishangaza pia kikubwa ni nguvu ambayo hata Tanzania ambako mi naongelea kwa sababu sisi ni kwetu, kwamba hata Tanzania walivyokuwa wanataka lazima kila mmoja awe na nini na kadi ya nini ya yani ile ID wanaita ya identity eh.
Eh, ya, ya uraia identity.
Unajua wakati nimekwenda mimi kusema kufanya ya kwangu, I was surprised.
Yes, identity.
Ilikuwa kipindi cha mwanzo kama watu walikuwa wanaona kama kawaida, baadaye watu wakaja kuwa shocked kwamba kile kinajulikana zaidi kuliko hata passport.
Itaunganisha kila kitu.
Umeona? Kwa hiyo ile bado ukiangalia mtu anaweza akawa haelewi na haoni mambo yanakwendaje, lakini kila kitu anatayarishiwa mpinga Kristo, kwa sababu uzuri ni kwamba mpinga Kristo hawezi kuanza kazi fully kabla kanisa halijaondoka, lakini vitu vyake na matayarisho yake yameshaingia.
Kabisa. Ndio yameanza.
Umeona, yameshafika. Kwa hiyo atakapokuja kuanza yeye, itakuwa very easy tu kuambia watu, you know what, funga hiki, funga hiki, funga hiki, kila mmoja awe kwenye line. It's be very
Au unajua kuna vitu vingine vinatokea sasa hivi, unaweza ukasema kwa mfano kama jana, kwa bahati mbaya nimekuwa naangalia taarifa ya habari, nilikuwa hata sijui kama kuna a lot of shooting America sasa hivi, everywhere shooting. Jana sijui shooting tatu. Nikasema unajua, zamani nilivyokuwa mdogo nikawa najiuliza, sasa wakati wa kusema hivyo hizo 666, si mtu unakataa, tutajua tu sasa Yesu ndio amesha nini na wewe unakataa. Lakini nimekuja kugundua convincing itakuwepo kwa sababu gani? Kwanza kutakuwa hamna amani kama sasa hivi watu wanavyouana. Kwa hiyo huyo atakayekuwa kwenye power atawaambia watu, ili tuzuie haya mauaji, ili tuzuie, we want to know everyone where they are. Umeona, we want to know everyone who they are, where they are, what they are doing, kuzuia haya mauaji, kuzuia nini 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 nini. Watu watakubali kwa sababu watakuwa wameshachoka kuishi kwenye mahali ambapo ni pana, yani hakuna amani.
Pana matatizo.
Ehe, na ndio maana kwenye Ufunuo tunaambiwa kwanza atakuja kwa amani, yani atawaonyesha watu jinsi amani itakavyo nani.
Yani exactly, yani ni kwamba yeye atakuja kuwa mfumbuzi wa matatizo.
Ehe. Ehe, ana solve matatizo.
Ni ehe, ni kama vile ambavyo unaona hata nchi zetu sisi kwa nchi zetu Afrika wakiwa wanagombea uraisi unaonaga kama tunakuwa na wasiwasi kwamba kusiwe na machafuko.
Yes. Yeah. Yes.
Thank God, thank God, mara nyingi tunakuwa tuko salama.
Yes.
Sorry. Lakini huyu atakapokuja atakuta dunia imeharibika. Itakuwa imeharibikaje, Rebecca?
Kabisa.
Kwa sababu sasa hivi tu kwenyewe hata sisi tulioko huku tunasikia wanatuambia kuna recession, Hakuna pesa ya kutosha. Haya, hiyo vita inayoendelea.
Yaani sio tu hatuhitaji hata kuambiwa. Zamani mtu ukienda sijui na paundi 20 unarudi na vitu vya kueleweka nyumbani. Sasa hivi paundi 20, yaani umepitisha vitu viwili tu unaambiwa tata 50 pound.
Yeah, is nothing.
You are like,
Kumi na tano.
unasema kweli vitu vya maisha kwa wengi sasa hivi ni magumu sana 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 sana, na things are not going to get better, they are going to get worse. Na ndio maana sisi tunaamini kwamba ndio maandalizi, kwa sababu alafu kitu kingine umekumbuka ile nani ya dini moja.
Worse.
Sasa hivi watu wengi hata ukiwasikia watu wengine innocently, juzi nilikuwa namsikilia mdada anatangaza innocently, anasema oh, kutakuwa na maombi ya watu wote ya dini zote ya nini, yani tunajaribu kuwa inclusive without knowing this inclusiveness.
Yaani hiyo mbona imeshakuwa. Ninachosema yes, najua kabisa kwamba Mungu haangalii dini na wala Mungu hafati dini kweli, lakini sasa hivi yani sio kitu cha kushangaza kumsikia Muislam anaongea anahubiri Kikristo au anaongea kuhusu Yesu is like they know. Sio ajabu kusikia mtu kuna mkutano wakaenda watu wengi. Kwanza mimi kinachonishangaza sasa hivi Rebeka, kuna kipindi hapa katikati nilikuwa namshukuru Mungu nasema ah, it looks like marafiki zangu wote sasa hivi wameokoka, wanamjua Mungu, lakini nimekuja kukuta kwamba ni kila mtu sasa hivi kweli anajaribu kumtafuta Mungu, lakini mara nyingine ndio sasa tunamtafuta Mungu wapi na tunamtafutaje?
Umeokoka. Mungu ni wa rehema. Kivipi?
Hicho ndio kikubwa, nia ya moyoni.
Kwa nia yetu ni nini?
Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakumbushana, jamani, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, unajua.
Wa Nuhu. Ni kweli. Yaani unajua mimi kile kidude ulichokituma Joy nilikuwaga sijawahi ku understand Yesu alivyosema itakuwa kama wakati wa Nuhu. Kwa sababu wakati wa Nuhu, Nuhu ali miaka 120 unaweza ukaamini, alikuwa anahubiri. Jamani mvua itakuja, jamani mafuriko, lakini kwa watu wa kipindi hicho kwa sababu mvua ilikuwa haijawahi kunyesha. It's not something they have ever seen. Kubelieve nayo. Ndio maana tunatakiwa kuamini kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Na ni mambo yajayo ambayo huyajui.
Exactly.
Kwa sababu na wenyewe walikuwa hawayajui, hawakuamini, wakasombwa na maji.
Wakajua amechanganyikiwa.
Na sasa exactly. Na sasa hivi ni kweli watu wanasema ah, huyo Yesu toka ameanza kuhubiriwa amenani. Jamani, Nuhu alihubiri miaka 120. Ndio sasa hivi ni miaka 2000 imepita, lakini yani yale maneno yote yaliyosema, kitakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, vyote viko kwenye hiyo nyingine ambayo nitaka kusema ya dini moja. Mimi siku moja nimeenda kwenye madarasa yetu hayo tulikuwa tunafundisha kwenye shule no, kanisa la Roman, nikakuta palikuwa na mkutano, wameacha makabrasha yao. Kwa bahati mbaya, nadhani Mungu alitaka niyaone. Wana nani sasa hivi wanafanyaga mkutano kila mwezi, every month wanafanya mikutano dini zote, alafu wana salamu yao, wameunda salamu yao ya kusalimiana ili wasioffend wanaosema wanaomuita Mungu kwa jina lingine. Kwa hiyo kuna jina la Mungu ambalo wote wamekubaliana nalo, kuna sala ambayo wote wamekubaliana nayo, haimtaji Yesu, haimtaji Muhammad, haimtaji nani, haimtaji nani yoyote, prophet yoyote, ili nini?
Umeona
Kwa mimi nikaona haya ni maandalizi, kwa sababu what they are going to do what they are going to do ni to throw to the people na kusema hii ndio itatufanya tuwe wamoja.
kila kitu ni Ngoja nikwambie, unaona hata kitu kimoja ambacho ni maandalizi, alafu sadly kuna vitu vingine ambavyo vitawafanya watu wafikirie ah, ni kawaida. Unaona ilivyokuja COVID, watu wakasema lazima mpate ata, asiye na chanjo haendi Marekani, haendi Uingereza, hawezi kusafiri.
Yes, chanja.
Unataka kurudi Tanzania lazima uwe aidha, kama hujachanja ukifika sijui ufanye nini, sijui uta isolate. Unakumbuka mwanzo watoto walivyokuwa wanaenda kuisolate nyumbani, wakaanza ikatokea mpaka kashfa kwamba sijui ilikuwa watu wanapelekwa hoteli expensive sana au na nini, lakini all in all ni kutayarisha ili vitu vianze kuonekana kwamba ni normal. Kwa hiyo itakapokuja wakaambiwa huwezi kununua, kuuza wala kununua mpaka upate 666 au upate muhuri au upate chip, watu watafikiria is normal.
Ni normal kuwa karantini.
Mbona kipindi hicho tulikuwa turuhusi kusafiri mpaka tupate chanjo au nini?
Chanjo.
Kwa hiyo hivi
Na ndio maana watu wengi wakaamini chanjo ni sita sita sita, wakati ile chanjo ya hii chanjo ilikuwa ni maandalizi tu ku prepare mindset ya watu waweze kuzoea.
ni sita sita exactly the only Exactly. Na ndio maana nasema ni vizuri kusoma Biblia Rebeka, kwa sababu mimi nilishangaa sana hata watu niliokuwa nafikiri kwamba yes maybe they know Bible, sio kama na hukumu, lakini nilishangaa mimi, of course nasema hivi, napenda sana kuamini na kuheshimu kila anachoamini mtu, kwa sababu unajua kila anachoamini mtu huwezi kumbadilisha, kumforce. Unaweza ukamwambia tu akawa convinced mwenyewe, lakini I was so surprised, kuna watu ambao nilikuwa najua wanaelewa kwamba 666 haiwezi kutukumba sisi tukiwa hapa, ni yule akaanza kazi zake mpaka na sisi tukapata hiyo condition kabla Yesu hajarudi.
Mm. Duniani. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Lakini nikashangaa watu wanasema oh, hii yani nikashangaa. Lakini all in all it's okay.
Mm.
Kuna reason nyingi ambazo wengine walikataa kuchoma kwa kusema hao ndio mnauawa, wanataka kuwaua, ehe, au ndio mnawekewa chip au mnawekewa nini.
Mm. Ndio mnaweka chip. Mm. Mm.
Yalisemwa mengi, lakini haya yote mi nasema ni utangulizi tu ili binadamu azoee, ili binadamu azoee.
Mm. Uchungu. Mm. Kwa sababu hata Yesu alisema, yes, kwa sababu Yesu alisema utungu yani ule utungu ule wa kuzaa utakuwa bado. Yani sasa na mama mjamzito ukianzaga ile unaamka asubuhi, sijui nasikia nini, ukianza kulia pale mtu anakuambia wewe bado, mbona hapo bado.
Tumbo unaambiwa bado.
Sasa ndio ikiwa mtoto wako wa kwanza wala uelewi bado, yani hapa bado, mbona uchungu sana.
Mm. Lakini kikubwa all in all, jamani, ni kila mmoja kufika na kuanza kuobserve nini njia zetu, kwa sababu majira ni majira, na of course, kwa sababu nani nilikuwa naongea naye siku moja akaniambia, Paulo ni Paulo aliandika, eh?
That is how we are doing now. Majira. Mm, mm, mm,
Akasema Paulo aliandika kurudi akifikiri naye Yesu atarudi kwamba ni tukutegemee hivi au hivi, mbona amepita nini nini.
mm,
Lakini mimi ndo najaribu kusema hivi, kurudi kwa Yesu kupo na mwisho wa ulimwengu unaweza kuwa mwisho wa mtu binafsi, ni mtu wa mwisho mwisho.
mm. Upo. Mm,
Zamani hata mimi mwanzo nilikuwa nafikiri kurudi kwa Yesu, yani akirudi kutuchukua, ndio nilikuwa nafikiri ndio mwisho wa dunia. Hiyo sio mwisho, kwa sababu kumbuka, baada ya hapo huyo Antichrist kuja, kuna miaka mingine 7 kama tuliojifunza.
mm. Inakuja saba. Mm, mm,
Kwa hiyo baada ya hiyo miaka 7 sasa, hapo ndo kunakuwa mwisho, kunakuwa na mahukumu, na baada ya hapo ndio kunakuja kwa tena miaka ile mingine 1000 kutawala na Kristo.
mm, mm,
Lakini in between mtu akikosa huu unyakuo, tuseme huu unyakuliwaji wa sasa hivi wa Yesu akirudi, kwa kusema kweli, kujiponya kwa yale mateso tuliyoyasoma, zile siri zikifunguliwa, mimi I wouldn't like to be.
mm,
Kwa hiyo namwomba tu Mungu kwamba tujitahidi wote ili Mungu akirudi atukute tukiwa
mm, mm, mm. Tumuombe Mungu neema. Mm. Zaidi ni kumwomba Mungu neema, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wake.
mm,
Roho wake ndo anatusaidia. Lakini vile vile wewe ambaye unasikia, usiufanye moyo wako mgumu. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anasema katika Ufunuo, na niko nimesimama mlangoni nagonga, ukinifungulia nitaingia.
taingia.
Kwa hiyo mfungulie Yesu. Umeona, ukishamfungulia hayo mambo mengine unamwachia yeye, yeye ndo atakayekuongoza, kwa sababu huwezi kujiongoza mwenyewe.
Exactly. Na yeye ndiye anayekumbusha na yeye ndiye anaweza kukujulisha.
Mm-hmm.
Nafikiri tukija kufanya clip nyingine, Rebecca, ninaweza nikaongea ushuhuda wa mama ili mtu aone kwamba jinsi ambavyo mwisho wako wa dunia unaweza ukawa wako binafsi, lakini ukiwa na Mungu, Mungu anaweza kukualert.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tukiwa na Mungu we'll be alerted.
Mm. Mm.
Ni kwamba ni kweli hakuna ijuaye siku wala saa, lakini utafeel tu kwamba ile lakini haya majira sasa hivi, hebu ngoja tu niendelee na Mungu wangu, hebu ngoja nifanye hivi.
Mm.
Kwa hiyo wakati jamani uliokubalika ni sasa.
Mm. Ni sasa. Amen.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana, tunawapenda. Endeleeni kuangalia, kusubscribe, share. Na wewe uwe part ya kuitangaza Injili, na wale ambao mmekuwa mkiifanya hii kazi tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Mm. Mungu awabariki sana. Amen.